Zijue Skendo, Kishada TV na Robert Kasiza. Kishada TV, mwache mwana akue.
Na mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Kishada TV, leo nipo hapa maeneo ya garden na wasanii wengi kweli kweli, lakini hapa nina msanii mmoja ambaye atajitambulisha mwenyewe kwa majina. Wapo kwenye eso kwa ajili ya kujiandaa na show kali sana ambayo itafanyika pale maeneo ya Kashato ambayo itakuwa ni Jumatatu, siku ya Valentine Day. Okay, niambie mambo vipi?
Ah, ni good.
Uko fresh? Unaitwa nani brother?
Alhamdulillah. Mimi naitwa ROBBY TONE aka Nation.
Fanya ngoma gani brother?
Mimi nafanya hivi, yani kila ngoma naweza nikafanya, ila kwa sababu mimi si msanii, mimi ni entertainer, nafanya vitu chochote kile, yani whatever, kwa sababu kama kina mantiki kwangu afu kinanipa credit, nafanya. Nimefanya hadi gospel, nafanya chochote.
Yeah. Kwa hiyo kwa saizi unakuja na nyimbo gani?
Yeah, of course. Mimi kama nilivyokuambia nafanya kazi yoyote, ila sasa hivi kwa sababu tumeishape Bongo Flava ya Katavi, so nitasimama kama regent kusimamia misingi ya ile ya Bongo Flava ambayo tuliwachia wadogo zetu ambao wanakami. Yeah.
Na wewe upo muda gani kwenye tasnia hizi za sanaa?
Toka 2012 ndo nimeanza kurekodi, ila yani toka 2007 naandika, you can't imagine.
Nini ambacho kilikupelekea uanze kufanya muziki?
Yeah, okay. Mziki kwanza hamna mtu ambaye anakushawishi, ila mziki ni talent ambayo unayo from your heart. Unapofanya unafanya real au fake, ndio maana unakuwa na vitu vizuri special kwako mwenyewe.
Ni nani wa kwanza mtu ambaye alijua kwamba ROBBY TONE bwana una kipaji bwana? Nani ambaye alikiona hicho?
Kabisa alikuwa ni mamangu because yani nilikuwa nikienda shamba nipo na radio nasikiza vipindi vya mchana RFA na media zingine, alafu nikicreate nyimbo naimba mwanzo mwisho. Sometimes nikirudi na wish ile nyimbo niibadilishe, nabadilisha tu maneno ila melody ile ile. So bi mkubwa akabrace akasema wewe talented.
Okay.
Yeah.
Na toka amekubless hivi mkubwa na mpaka sasa hivi una nyimbo ngapi?
Yani sema nizipange, nina nyimbo zaidi ya 50 au 60.
Na ipi ambayo unaikubali zaidi?
Nyimbo naikubali nyimbo yangu ya mwisho inaitwa Niache.
Niache.
Ya kila nyimbo yangu ya mwisho huwa ni kali.
Tuachie kidogo, tuachie kidogo.
Yani basi oya bahati nishapotezaga, ila naona basi hata nafasi nishamaliza, oh, ile kasi oya kwenye ndoto unanijia unanitosha basi, ulinuniaga sana dia. Okay, sauti yangu iko ready kwa sababu ya mazoezi nafanya sana. Yeah.
Na wewe unampenda nani sana kwenye wasanii?
Yeah, kwenye game ya Bongo Flava nampenda sana Harmonize the way anavyo survive. Unaweza kumuita jeshi, yani ukiangalia moment zake ametoka from zero, unajua kwenye sifuri kabisa mpaka alipo, ana inspire vijana wengi tofauti na mimi. So Harmonize is the best.
Kwa hiyo ndo role model wako pia?
Yeah. No, I'm not role model, ila ninampenda the way alivyo hustle.
Aso.
Yeah, anapenda kile kitu. Mimi sijahustle kama Harmonize.
Okay.
Yeye anajua alivyo hustle, amepewa push na watu, ila mimi sitegemei katika watu, nategemea katika shabiki, yani family, my friend ndio atanifikisha far.
Okay. Unaonaje sanaa ya Katavi?
Inakuwa kwa sababu nikiangalia new upcoming ni wengi sana wanafanya vizuri na wanakuwa na skills, kwa sababu ma legend ni wale wale, ila hawa watu wapya ndio tunaona wanatikisa majukwaa hata kwenye hii ambayo tunaiona hali haswa wanafanya vizuri tofauti na ma legend. Yeah, ma legend wamekalili lao wanafanya vizuri sana kwa sababu wanakuwa na pressure ya kuhofia wapate vitu vizuri. Changamoto ipo. Cha kwanza production ni low. So inabidi msanii mpaka kupata production nzuri, labda share data na other producer from kutoka nje hitajika.
Na brother, una mke?
Mimi sipo kwenye mahusiano.
Haupo kabisa.
Yeah.
Kwa nini wasanii wa Bongo mtaki?
No, mimi nahitaji mwanamke ambaye ana support kitu ninachofanya au mwanamke anayefanya sanaa. Inamaanisha wewe mwanamke ambaye ni msanii. Ila tofauti na hivyo siwezi.
Ako bado hujapata.
Yeah.
Bado hujapata.
Bado ni changamoto. Una imagine unakutana na mwanamke anakuambia acha mziki. Hasa naacha mziki na naenda kufanya
Alafu unaweza kuwa na sura ya kiume hapana mama.
Hai, sura ya kiume inafanana na baba.
Unapana baba.
Japo kwa shatangulia RIP.
Maka nyimbo zako labda unazipataje brother?
Ya kwanza muziki zangu ziko worldwide, namaanisha worldwide. Worldwide. Sio Google tu kwamba utaipata YouTube, worldwide. Yani hata kwenye simu yako tu kama una share link za Boomplay, Deezer, Spotify, iTunes, Apple, inapokuwa verify tu imeingia, wana kuintroduce, kuna notifications zinakuja automatically, ROBBY TONE ameachia kazi hivyo.
So ni worldwide.
Au sio?
Yeah.
Basi brother, mimi nashukuru sana kwa time yako.
Thanks, my brother.
Mtu mkubwa sana. Mimi pia naitwa Bwana Robi.
Bwana Robi, okay, fine.
Yeah, kwa hiyo tuko sawa.
Thanks, my brother.
Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Kishada Online TV, nilikuwa na Robby Tone ambaye watu wengi sana nadhani mnamfahamu huyu bwana, na usiyemfahamu basi bwana ni msanii mkubwa sana ambaye anafanya vizuri kwenye mambo, kwenye sanaa nzima ya Bongo na ya Katavi kiujumla. Ili upate taarifa nani vitu vyake, ingia YouTube pale, search pale Robby Tone utampata.
Yeah, okay.
Okay? Na ili upate taarifa na habari kama hizi za kwetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Kishada TV. Na nyuma ya kamera yupo Mr. Adat. Mimi sina la
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Kishada Online TV.